Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Emmanuel Nchimbi amesema kuna haja ya kuwekeza kwenye uzalishaji wa vyuo vingi vinavyofundisha siasa na uongozi ili kuandaa viongozi bora wa kesho. Amebainisha hayo wakati akimzungumzia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kumbukizi ya Nyerere iliyofanyika chuo cha kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Aprili 8, 2024 katika jiji la Dar es Salaam. Na hapa anafunguka zaidi kuhusiana na namna ambavyo wanasiasa wanatakiwa kuweza kupitia katika vyuo mbalimbali ili kuweza kujifunza zaidi na zaidi. Mimi ni Ezekiel Mtele, usisahau kusubscribe.
Mwalimu alikuwa msimamizi mkubwa wa maadili. Ndio maana hatuwezi kumsahau Mwalimu, hatuwezi kuacha kumwenzi Mwalimu, kwa sababu Mwalimu aliishi maadili kwa vitendo. Watu wote waliokuwa na Mwalimu wanajua kwa Mwalimu aliishi maadili kwa vitendo. Robo tatu ya watu wakiongelea nafasi ya uongozi, akili yao inawapeleka kwenye kupiga dili, akili inawapeleka kwenye kupiga. Hayo ni matokeo ya kujisahaulisha misingi muhimu ya Mwalimu Nyerere ambayo inasema kazi ni kipimo cha utu. Kazi ni kipimo cha utu. Mtu yoyote asiyeheshimu kazi anapenda vitu vya bure. Mtu yoyote anayependa vitu vya bure haoni haya kuiba. Na mtu asiyeona kuiba, asiyeona haya kuiba, mwisho wa siku hata kuua haoni haya. Kwa sababu hata majambazi wanaokwenda kuua watu wanataka waibe. Kuua ni njia tu ya kupitia katika kuiba kwao, sio? Kwa Mwalimu alitufundisha umuhimu wa kuwa na maadili mema na ambayo lazima tuendelee kuyasimamia hata sasa. Ndio maana kila mtu mahala alipo aseme, mimi mwana Kivukoni, tunakotoa mbegu ya uongozi wa maadili katika nchi yetu, nitaisambaza kwanza kwenye familia yangu, pili kwenye jamii yangu, na tatu kwenye taifa langu. Na tuyaseme na kuyawaza hayo ninayosema kwa dhati. Mwalimu aliandaa viongozi, na wakati mwingine alitumia nguvu kubwa ya kuandaa. Mliokuwepo zamani mnakumbuka hata wakati anajiandaa kutoka, maandalizi yake ya awali alitazama akawa anatafuta mtu mwadilifu, nani unaweza kumwachia nchi, mwadilifu kabisa kabisa. Maana Mwalimu hakutaka mashaka kuhusu uadilifu unapotaka kumwachia mtu nchi. Akaangalia angalia, akamuona hayati Sokoine, akasema huyu atatusaidia huyu. Lakini akampima pima, akaona huyu pamoja na kwamba ni mwadilifu kweli kweli, bado anahitaji exposure kidogo, atoke nje kidogo akajifunze zaidi na mambo ya kimataifa. Akapelekwa kusoma nadhani Yugoslavia. Yes. Na akajiuzuru waziri mkuu kwenda kusoma. Ingawa taifa ili kusilete mushkeli, taifa likaambiwa afya yake inasumbua kidogo, anaenda kupata matibabu. Na akaenda kasoma, karudi. Na aliporudi mkutano wa kwanza wa NEC mwaka 82 baada ya kurudi, akati anaomba kura, akasema, ndugu wajumbe, kama mnavyofahamu nilikwenda kupata matibabu kidogo, sasa afya yangu ni njema, niko tayari kubeba mzigo wote. Hakuongelea afya ya mwili, aliongelea afya ya akili imeboreshwa zaidi. Na kweli baada tu ya mkutano ule aliteuliwa tena kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na waliokuwepo wanakumbuka katika swala la uadilifu na maadili, mziki wake haukuwa wa kitoto. Mziki wake haukuwa, nchi ilitikisika. Kuna muda wakati wanaongelea mapambano dhidi ya uhujumu uchumi, kuna wakati watu wengine wasiojiamini walikwenda kutupa TV zao baharini kukwepa kukutana na mkono wa Sokoine. Bahati mbaya alifariki mapema, kwa hiyo ndoto ya Mwalimu haikutimia, lakini bado alikuja kupatikana viongozi wengine. Lakini alikuwa na utaratibu wa kuandaa, ambao utaratibu huu unapaswa uendelee, na ndio maana tunataka sio tu Kivukoni iendelee kupanuliwa, lakini tunataka pia Vianzishwe vyuo vingine vyenye mafunzo kama Kivukoni. Lakini tungependa Kivukoni pia iboreshe zaidi mitaala yake. Lakini tuwe na vyuo ambavyo vinafundisha watu wa vyama vyote. Kuna wakati mnakuwa na chuo hivi, vyama vyote vya siasa vinaubia nacho, kama tunaandaa watu kwa ajili ya kujenga taifa letu. Tunaandaa watu ambao wanaweza wakajua kwamba mchezo wao unaweza kuwa mauti kwa taifa lao. Maana nchi ikiwa na wanasiasa wasiojitambua kutoka upande wowote ule, kutoka upande wa CCM au kutoka upande wa upinzani, ukiwa na wanasiasa wasiojitambua ambao hawaangalii kesho ya taifa letu ni nini, wanaweza wakaleta mambo katika nchi ambayo yakaja kuingiza nchi yetu katika vurugu kubwa, katika mauaji makubwa, katika vita isiyo na maana, kwa sababu tu hawakuandaliwa. Kwa hiyo si wajibu wa CCM peke yake na wala si wajibu wa upinzani peke yake. Lazima vyama vya chama kinachotawala na vyama vya upinzani viwe tayari kukaa pamoja na kukubaliana muundo wa taasisi ya elimu kwa viongozi wao, ili wote wajipange kuwatumikia Watanzania kwa misingi ya kuendeleza utulivu wetu na umoja wetu, lakini vile vile kujenga uadilifu miongoni mwa viongozi wa vyama vya siasa. Maana mwisho wa siku utulivu, amani, mshikamano na umoja wa Tanzania sio vitu ambavyo vimeokotwa mahali hivi, kuna mahala unaenda unaokota tu unachukua. Ni vitu vimefanyiwa kazi. Ni vitu ambavyo wazee wetu kuanzia baba wa taifa Mwalimu Nyerere mpaka viongozi waliofuata wameshiriki kuvitekeleza. Viongozi wa CCM na viongozi wa vyama vingine wameshirikiana kufika hapa tulipofika. Lakini wajibu wa kwanza ni wa kila Mtanzania kujua anao wajibu kwa taifa lake. Lakini wajibu huu utafikishwa kirahisi zaidi kwa kupitia vyuo vyetu hivi. Na kauli kubwa ya Mwalimu wakati ule na mwongozo wa tano anasema, ili tuendelee tunahitaji vitu vinne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Ukitazama katika mazingira ya leo, tunasema 4R za Rais Samia nazo zinatuelekeza huko, kwa sababu yote kwa pamoja yana nia ya kujenga taifa moja lenye mshikamano, taifa moja lenye maendeleo, taifa ambalo kila Mtanzania anajisikia yuko sawa na Mtanzania mwingine. Hakuna Mtanzania bora kuliko Mtanzania mwingine. Tusijiweke matabaka kwa misingi ya rangi, kabila, dini au uwezo wa kifedha wa walionacho na wasiokuwa nacho. Mwisho wa saa tujisikie wote kama tuko sawa. Marehemu rafiki yangu Idi Simba aliwahi kuniambia siku moja kwamba siku anayoitamani sana kwa nchi yetu ni siku ambayo ukipita barabarani ukisimamishwa na trafiki, wewe mwenye fedha na asiye na fedha mtahukumiwa sawa sawa. Wote mtaangaliwa kwa mlichokifanya badala ya kuangaliwa kwa uwezo wenu au kwa sura zenu. Hapo tunaweza kufika tu katika maeneo yote katika nchi ya utoaji wa haki kama kila mtu akitambua wajibu wake na kila mtu akiwa tayari kumfundisha mwenzake pasipo kuchoka.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.